Sasa tuko katika mji wa Sake ambapo shughuli za biashara na za kawaida zinaendelea kama kawaida, japokuwa kuna mapigano inayoendelea katika mji wa Shasha hapa karibu na mji wa Sake ambao unagawanya maeneo haya pamoja na Minova. Wakazi ukiangalia nyuma yangu wanaendelea na shughuli zao za kawaida, wengine wanafanya biashara, wengine wanauza nguruwe na helikopta za kijeshi hapo ukiona ni kwamba zinaendelea kupiga maeneo ya ambayo yamedhibitiwa na M23 ya Ngingwe.
Iko mzuri lakini ni wasiwasi. Tuko mwasiwasi sababu ya hivi vibombe.
Hamuogope?
Tutaogopa yana tuishazoea.
Tunaona watu wako nafanya biashara, wengine wanauzisha wakadafi, wakuuzisha nyama ya nguruwe kwa sababu hapa Sake huko nguruwe. Na mimi naona mnaangalia mahelikopteri kwa nini?
Iko na mwanga.
Inafanya nini?
Iko na mwanga.
Ina mwanga nini?
Mabombe.
Sasa hamuogope zile bomu kule?
Hapana, iko mwangia Shasha ndio maana kuona watu wa mingi wako na kimbia kimbia.
Eh.
Wao watu wako wakimbia ni ya Shasha.
Ni washasha. Nyi hapa Sake hamuogope?
Kuko tu wasiwasi, mimi hatuogope.
Mnasikia kama M23 iko wapi?
Si, tuko asikia sisha deborde Shasha kama Kingwe.
Ngingwe.
Na Karuba na Mshaki.
Lakini watu hawajali, hawachomane. Kwa nini?
Washazoea.
Na wewe umezoea?
Ndio.
Ah, Peti, habari?
Nzuri.
Wewe niambie kwa nini hawaogope? Si unaona helikopteri tunaona zina mwanga pale risasi. Na masasi kunapiga pale, unaona ukiangalia nyuma yako pale kwenye shule hii milima wanaita nini?
Funano.
Eh?
Funano.
Pale kwenye ile ni masomo nini?
Ni shule.
Ni shule. Ile mlima mrefu inaitwa nini?
Hiyo sijui.
Ngingwe. Sasa hamuogope mkisikia silaha pale?
Hatuogopi, tumeshazoea.
Mmeshazoea? Hamuogope risasi?
Hatuogopi.
Hao watu wako nakimbia wanatoka wapi hao?
Hawa wanatoka kule ngambo za Shasha, Bweremana, Minova na Kirotshe. Kutoka banatoka wa watu.
Mnaweza omba rais awafanyie nini?
Atusaidie tu hii vita iishe. Ndio namuomba mimi.
Naam, hivi ndio hali ipo hapa katika mji wa Sake. Hapa wilayani Masisi. Hii risasi unasikia mbele yangu tu ni vijana hao wazalendo wanapiga piga risasi hapa, lakini shughuli zote zinaendelea kama kawaida. Eh? Jeshi limebaki kwenye milima kuhakikisha kwamba linalinda usalama hapa. Hapa usalama upo, hakuna shida yoyote. Wakazi wanaendelea na shughuli zao za kibiashara. Ukiona pikipiki zinafanya kazi, magari yanapita, kila mtu, hata sokoni watu wanaendelea na kazi kama kawaida. Ndio hivi hali ipo hivi sasa katika maeneo ya Sake, japokuwa jeshi linapambana na waasi wa M23 katika maeneo ya Shasha, Ngingwe na kwenye milima nyingine hivi sasa. Ni hivyo ndivyo hali ambayo iko kwa sasa, japokuwa kuna mabomu ambayo yalikuwa yakianguka hapa katika mji wa Sake na kuua watu.